Mtoro TV.
Tumeanza hadithi ya kwanza ambayo imepokelewa na Abu Huraira. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Abu Huraira jina lake la asili alikuwa anaitwa Abdu Shamsi, Abdu Shamsi. Lakini ulipokuja Uislamu na alipobadili dini kutoka katika dini aliyokuwa nayo kuja katika dini ya Kiislamu, alibadilisha jina akawa anaitwa Abdurrahman. Na katika sunna, tunapopata watoto wa kiume ni sunna kuwaita majina yenye kuegemezwa katika jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala: Abdullah, Abdurrahman, Abdul Malik, Abdul Razzaq. Na hii ni haki ya mtoto. Siku moja kuna mzazi mmoja alienda kumshtaki mwanawe kwa Umar ibn al-Khattab. Kaenda kwamba Umar ibn al-Khattab, nimekuja. Umar akamuuliza tatizo nini? Akamwambia Umar, mimi mwanangu ananifanyia mambo ya utovu wa adabu. Umar ibn al-Khattab akaagiza mtoto yule aletwe mbele yake akiwa na mzazi wake. Ndio mtoto akachukuliwa akaletwa mpaka kwa Umar ibn al-Khattab. Akamwambia, wewe kwa nini unamkosea adabu, unamkosea mzee wako? Akasema, mimi bwana, kuna vitu ambavyo mzazi wangu hakunifanyia. Kitu cha kwanza, hakunipa jina zuri, hakunipa jina zuri. Jina lake lilikuwa linataka kufanana na mende. Mimi mzazi wangu kaniita jina ambalo maana yake nini? Mende. Lakini vile vile hakunichagulia mama mzuri. Mama yangu nikianza kuelezea asili yake Umar ibn al-Khattab utakimbia. Lakini tatu, lam yuallimni shay'an min al-Qur'an, hakunifundisha chochote katika nini? Katika Qur'an. Kwa hiyo jina zuri ni katika haki ya mtoto. Kumtafutia mama mzuri mtoto wako ni haki ya mtoto, na kumfundisha Qur'ani vile vile ni haki ya mtoto. Kwa hiyo wenye watoto tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawatekelezea haki ngapi? Haki tatu. Jina zuri, na ndio maana Abdurrahman huyo Abu Huraira alipokuwa anaitwa Abdi Shamsi akabadilishwa akawa anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri. Na huyu Abu Huraira alisilimu ama fathi Khaybar, mwaka ambao mji wa Khaybar ulikombolewa. Na katika ukombozi wa mji wa Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mtihani mmoja mkubwa sana. Na mtihani wenyewe aliopata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba baada ya kumalizika ukombozi wa Khaybar, kuna Myahudi mmoja wa kike ambaye alimletea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahdat yawma fathi Khaybar yahudiyatun qura'a shatin masmumatin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Myahudi mmoja wa kike alitoa zawadi ya supu ya mguu wa mbuzi, supu nzuri imechemshwa ya mguu wa mbuzi, zawadi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua akaanza kutafuna. Thumma lafadhaha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitema ile nyama. Baada ya nini? Baada an ulima annaha masmuma, baada ya Jibril kushuka na anamwambia, ya Rasulullah, hiyo nyama usiimeze ya Rasulullah, nyama hiyo imechanganywa na sumu.
Mtume akafanya nini? Akaitema. Tema. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule Myahudi, akamwambia masahaba zake, niitieni huyo Myahudi alioletea hii zawadi. Wakaenda wakamwita, wakaja naye mpaka mbele ya Mtume, akamwambia, wewe mahamalaki ala hadha, ni kitu gani kilichokupelekea uniletee zawadi ambayo umeichanganya na sumu? Yule Myahudi akasema, aradtu, nilitaka, in kana nabiyan falan yadurrahu, kama huyu ambaye amekuja na huu utaratibu wa dini ya Kiislamu ni mtume kweli, basi nyama hii haitomdhuru. Wa in kana kadhaban, lakini akiwa anayetuambia kuna dini hii ya Uislamu ni muongo, arahana Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atupe starehe, atustareheshe kwa kumuua, kwa kumkosa katika maisha ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe yule Myahudi. Ingelikuwa mimi na wewe tungemsamehe? Ingelikuwa mimi na wewe tungemsamehe? Ngumu sana. Hapa kuna funzo kubwa ambalo anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Funzo lenyewe ni lipi? Tuwe na tabia ya kusamehe. Tuwe na tabia ya kusamehe. Kuna stage inafika mtu anakufanyia jambo baya kabisa, na wewe una uwezo wa kumfanya yule aliyekufanyia kitu kibaya, unaweza ukamfanya jambo lolote. Katika stage kama hiyo unafanya nini? Unamsamehe. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu.
Hii ni Mtoro TV.